Bitugamba
Wakati walifikiria neno hili,
bwe baalowooza ku kigambo kino,
wakatuma waliohusika kwenda kukamata sanduku ya agano.
ne batuma abantu bagende banone essanduuku y'endagaano.
Wakati sanduku ya agano ilifika, papa,
Ate essanduuku y'endagaano bwe yatuuka, muganda wange, baakuba akaluulu awo mu lutabaalo, ne bakuba akaluulu mu lutabaalo.
walipiga kelele, wanapiga yowe. Haleluya! Wakati neno la Mungu linakuja, tunapiga yowe, tunapiga kelele mbele za Mungu, sababu unajua Mungu anaenda ongea.
Ekigambo kya Katonda bwe kijja, akaluulu tuba tulina okukakuba, enduulu ez'amaanyi, olw'ensonga tumanyi nti Katonda agenda kwogera.
Haleluya!
Amiina.
Unajua leo ndo tungali nakamata wakati Mungu anaongea, watu wanaikamata kama kitu cha kawaida,
Leero kano akaseera kaakano abantu tufudde okwogera kwa Katonda okwa bulijjo,
na wenyewe wanafanya watu kitwala sio kitu kawaida.
ate abantu abakifudde okukitwala ekya bulijjo yeffe abaweereza,
Ni sisi watumishi, sababu hatuonyeshe watu undani nini neno linamaanisha,
kubanga tetubayigiriza ekigambo ki kye kitegeeza.
na watu wanatembea na neno pasipo woga wa neno, pasipo kupenda neno.
Ate abantu batambula n'ekigambo nga tebakitya oba nga tebakyagala.
Na ndiyo kwa maana neno linakujaka linarudia pasipo jambo yoyote.
Kyova olaba ekigambo enjiri ejja n'egenda n'eddayo,
Lakini Biblia iko nasema ndani ya kitabu ya Isaya 55 ya kwamba neno linapotoka juu mbinguni
naye Bayibuli egamba mu kitabo kya Isaaya nti ekigambo buli ekinaavanga mu ggulu ne kikka wansi, eringa enkuba,
na linashuka chini ni kama mvua ambayo inashuka kutoka juu na kuanguka kwenye ardhi ama kwenye udongo.
eringa eva mu bwengula egwa ku ttaka.
Na maandiko yanasema hayawezi yakarudia,
Ate ebyawandiikibwa bigamba nti enkuba tesobola kuddayo mu bwengula kikafu nga tetobezza mu ttaka.
na haikufanya nini? Na haikufanya nini? Haikulowesha udongo. Na hapo wapandaji wa mbegu wanafanya nini?
Ate abo abalimi we basanyukira kuba bo bamanyi nti bwe banaasimba ensigo ebimera.
Wanafurahi, wanajua mimea yataota. Wenyewe hawafurahiake neno la Mungu ni wale ambao hawapandaki ndani ya Mungu.
Oyo atasanyukira kigambo kya Katonda beebo abatasiga mu Katonda nsigo.
Hawezi wakapanda wakati yao, hawezi akapanda pesa zake ama mali yake, hawezi akatia lolote ndani ya Mungu.
Tasobola kusiga, tasobola kusiga ssente ze oba ebyobugagga bye, tasobola kuteeka kintu kye kyonna mu Katonda.
Na wakati hautii ndani ya Mungu, unatarajia kuvuna ndani ya Mungu.
Ate buli wotateeka mu Katonda, weeteeseteese okukungula mu Katonda.
Biblia inasema uko mwizi.
Bayibuli egamba oli mubbi, lunkwe.
Na ndiyo kwa maana wengi wako na vidonda, sababu Mungu amewapiga kule kwa siri na wanaumia.
Kyova olaba bangi balina embale olw'ensonga nti Katonda abakubye eyo, ate ne batuleetera ffe amaziga, ife ne tubateekako engalo, Katonda abawonye.
Kisha si wanakia kutuletea machozi na tujue kutuza machozi. Na si watumishi wa Mungu, mikono juu ya watu kuwaombea, Mungu waponye. Mungu awaponye, na yeye aliwaumiza.
Katonda abawonye ng'ate ye yabasitudde, yamanyi olunaku lw'agenda okukola ki.
Yesu anajua siku atafanya nini. Tutaombea tu Mungu awasamehe kwa jina la Yesu.
Tujja basabira Katonda abasonyiwe.
Haleluya! Mungu atubariki.
Katonda atuwe omukisa.
Fungua Biblia yako, some pamoja nami ndani ya kitabu ya Luka
Ggulawo mu Bayibuli yo, soma wamu nange mu kitabo kya Luka, Luka 10,
sura yake ya 10 shairi lake la 38 ama 38
Luka 10:38,
mpaka 42, 42.
Luka 10:38,
Haleluya.
Luka
Biblia yako 38
38
10:38
mpaka 42.
paka ku 42.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Luka
Amen.
Wakati wakikwenda, yeye aliingia katika kijiji kimoja.
10:38. Bwe baali bagenda okutuuka mu kyalo ekimu, omukyala omu bamuyita Maruta,
Mwanamke fulani jina lake Martha akamkaribisha katika nyumba yake.
yamwaniriza mu nnyumba ye.
Naye alikuwa na ndugu mwanamke aliyeitwa Maria, aliyeketi mbele ya miguu ya Yesu akasikia maneno yake.
Yalina mukyala muganda we omuwala gwe bayita Mariya, ate yajja wansi w'ebigere bya Yesu n'awulira ebigambo bye.
Lakini Martha alihangaika kwa kazi nyingi,
Naye Maruta yabeeranga mu kubuzaabuzibwa mu kaseera kangi
kwa kazi nyingi.
olw'emirimu emingi.
Akakuja kwake akasema, Bwana, unikumbuke kwa sababu ndugu yangu ameniacha kufanya kazi peke yangu, umwambie anisaidie.
N'ajja gy'ali n'agamba, Mukama, nzijukira, kubanga muganda wange andeseewo okukola gino emirimu gyonna, mugamba nnyambengako.
Yesu akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufanya kazi
Yesu n'addamu Maruta n'amugamba, Maruta, Maruta, weebonyaabonya ng'okola emirimu ne gikunyiiza,
na kufanya na kufadhaika juu ya maneno mengi,
weemulugunyiza ebintu bingi bingi, naye ekintu kimu kye nkugamba ekyetaagisibwa, ne Mariya ono
lakini kitu kimoja kinahitajiwa, na Maria amechagua sehemu iliyo njema,
yalonzeewo ekintu
Haleluya.
nayo haitaondoshwa kwake.
ekituufu, ate naye
Amina.
Chapia Yesu Bwana makofi yowe na vigelegele.
tekigenda muvaako. Engalo ez'amaanyi.
Lakini Maria amechagua jambo jema.
Naye Mariya alonzeewo ekituufu.
Ambao hayataondoshwa kwake.
Ekitagenda muggyizibwako oba ekitagenda.
Kichwa ya neno letu linasema chagua tu
Omutwe gw'ekigambo gugamba nti londawo obulonzi ekirungi
jambo lililo njema ambalo haliwezi likaondoshwa kwako.
ekitagenda kuggyisibwako oba ekitagenda kuvaako.
Haleluya. Wakati nasema chagua, nafikiria mafikiri yako na kurudisha ndani ya mwezi mzima, na tuko naongea juu ya neno kufanya nini?
Bwe bakugamba londa, ebirowoozo byo bikuzza mu mwezi mulamba nga twogera ku ky'okulonda, ng'olondawo obulonzi.
Kuchagua tu. Haleluya. Na kama haukuwa Jumapili iliyopita, tumemaliza zaidi ya mwezi.
Oba nga tewabadde wano Sande ewedde, tumaze ng'omwezi mulamba, abaweereza bayita wano, ne bw'aba nga yasomye vaasi ye wa, ekigambo kimuzzaawo mu kulondako, londawo.
Watumishi wa Mungu wako wanapita, hata kama alisoma verse yake wapi, neno namrudisha ndani ya kufanya nini? Kuchagua. Haleluya. Tukasema hivi, kuchagua ni kutofautisha.
Ne tugamba we tuti okulonda kulinga ng'okwawula, n'oggya ekintu ekirala oba kino bisatu mu bingi ebisatu ebirina ebitaano, ate n'obireka wabbali
Unatosha kitu kimoja ama viwili ama vitatu ndani ya vitu vingine vingi, na unayatenga, unayatia pembeni kwa sababu fulani.
olw'ensonga emu oba endala.
Haleluya. Biblia inasema siku za mwisho Mungu atatenga magugu na ngano.
Bayibuli n'etugamba ennaku ezisembayo Katonda n'ayawula ebimera
Ni kusema ndani ya ngano, yes, ndani ya ngano mumeingia mbegu mbaya, lakini hiyo siku za mwisho Mungu atakuja anafanya nini?
mu ŋŋano mubeeramu kwegamba naye ennaku ezisembayo Katonda agenda kwawula eyo wiidi mu bibeera ebirungi, ate abitwalewa abyokye,
Anatosha hiyo mbaya, anatosha. Na Biblia inasema atapeleka wapi? Kwenye moto. Haleluya. Sababu ndiyo sehemu mahali ambapo imeandaliwa kufanya nini? Kuwa Mungu anachagua, anatosha kitu kilicho mbaya.
olw'ensonga nti eyo gye byetaagisa okubeera. Alondamu ebyo ebisagazi oba ebibi.
Sisi tunasema leo chagua fungu ama sehemu.
Ffe tugamba londawo oba
Yes, sehemu, fungu, ekintu ekirungi ekisinga.
londawo kwegamba ekintu ekirungi ekisinga,
Haleluya, ambacho hakiwezi kikatoshwa kwako ama kuondolewa kwako.
ekyo ekitagenda kuggyisibwako oba kye batagenda kuggyako,
Haleluya, kitu ambacho hakiwezi weza kikatoshwa kwako.
ekyo ekitayinza kuvaako ky'oba olonda.
Mavazi ambayo uko nayo wanaweza fanya nini?
Ebyambalo by'olina basobola obikwambula, basobola obikola ki?
Wanaweza fanya nini? Wanaweza kukutosha sasa hivi na unabakia uchi.
Basobola obikwambula n'osigala bute.
Amene. Kila kitu ulicho nacho unaweza kutoa, wanakuja wanakutosea na unabaki pasipo kitu.
Buli kimu ky'olina bayinza okukuyita ne bakwambulula n'osigala nga tokyalina, olw'ensonga nti
Sababu gani? Ni kwa sababu kile ulicho nacho ambacho kinaonekana kwa macho ya binadamu, including yourself, ama na wewe ukiwa ndani yake, haiko vyako na wewe hauko wako.
ekyo ky'olina ekirabika mu maaso g'abalya mmere, oba naawe ng'oli mu kyo, si kikyo ate naawe si bibyo, naawe toli wuwo, si bibyo.
Haleluya, haiko vyako. Tangu Mungu alipoumba mbingu na dunia, maandiko yanasema hivi ndani ya kitabu ya Mwanzo 2:15, baada ya Mungu kuumba akamwambia mwanadamu kwenda uchunge.
Okuva Katonda bwe yatonda eggulu n'ensi, Bayibuli egamba mu Lubereberye 2:15, oluvannyuma lwa Katonda okutonda n'agamba omuntu genda okuume, genda okole ki?
Uende ufanye nini? Mtu akikuletea uchunge vitu vyake inakuwa vyako.
Omuntu wakuwa ebintu nti genda obikuume, oba biba bibyo, biba bifuuse bibyo.
Inakuwa vyako. Uko ndo na gerasi ama management.
Oli kwegamba oli mu management ey'ebitonde bya Katonda ebitali bibyo.
Una gérer vyenye haiko vyako. Ni kusema saa yote mwenye kitu anaweza kuja anasema nini?
Kitegeeza essaawa ezo omutonzi essaawa zonna asobola okugamba nti mpanziza ebyange, kubanga si bibyo, biriko nannyini byo.
Anasema nini? Leta, sababu sio yako, ni ya Mwenyezi na. Amen. Anasema nini ndani ya Zaburi 24 shairi lake la kwanza 24 from verse 1?
N'agamba mu Zabbuli 24 okuva ku vaasi esooka, n'agamba
Anasema inji ama nchi ambako ndani yake, ulimwengu ulio ndani yake na vyote vilivyo ndani yake ni mali ya nani?
ebyo ebiri mu nsi byonna n'ebyo ebiri mu nsi byonna maali yani?
Ni mali ya nani?
Maali ya Katonda.
Dunia na kujaa kwake, mbingu na vyote vilivyo ndani yake ni ya nani?
Ensi n'okujjula kwayo, obwengula n'ebimwetoolodde byani?
Siwe sasa unajivuna juu ya vitu vya Mungu.
Kati gwe weenyumiriza mu bintu bya Katonda olw'okuba ofunyeeko akatono
Uko wa ajabu sana, wakarimu. Juu uko na vitu vyenyewe uko navyo ama vyenyewe unatamani, uko ndani ya ndoto zako, wakati nitajenga karina, wakati nitanunua gari, wakati nitafanya hiki na kile ABCD.
oba bye weegomba, oba oli mu birooto byo, lwe naazimba kalina, lwe naagula emmotoka, lwe naakola kino ne kino ne kino n'ebirala nga w'obiroota.
Haleluya. Hapo nasema mimi sitakuwa mtu wa ziada tena, niko tena wa kuchezea.
N'ogamba wano ojja kuba mulala nnyo, siba wa kuzannyirwako.
Hauko kuchezea juu ya gari, juu ya nyumba, juu ya mambo mengine.
Olw'ensonga ebintu ebirala by'olowooza nti bibyo.
Ni vyako.
Vyako ama Mungu amekuletea ufanye nini?
Bibyo oba Katonda akuwadde omukisa obeere ng'obikuuma.
Upate kulinda, kuchunga. Wakati yote Mungu anaweza kuja anafanya nini?
Essaawa zonna Katonda asobola okukola atya?
Ayubu sura 1 shairi la 22, no 21, 21, yes.
Yobu ssuula 1 22, 21,
Anasema tulikuja duniani na tuko na nini?
yagamba twajja mu nsi nga tuli tutya?
Na tuko na nini?
Nga tuli bute, ng'oli bute.
Na uko tupu. Wakati Mungu anasema kuja unitolee hapa.
Katonda bw'ajja n'agamba jangu onneetire ompe ssaddaaka, gwe n'ogamba kino kyange, n'okikuba emuye emabega.
Hii ni yangu natia kule. Ile ni yangu kule. Balance ya kama ya kabalagala ndio nakwenda kuletea hapo mbele za Mungu.
Balansi wa kabalagala n'olyoka omuleeta.
Wewe mwenyewe ulikiweka mtupu, Mungu anakuvika, anakupatia kila kitu yote.
Bwe yajja ng'oli bute, Katonda n'akwambaza n'akuwa buli kimu, naawe ne weeraba
Wewe mwenyewe unajiona hata kama uko unajizama unasema ningekuwa hivi.
n'ogamba wadde nga weenyooma nti nandibadde bwe nti.
Unajua kuko mtoto mwenyewe anataka kuwe profesa
Omanyi wali omwana ayagala okuba profesa naye nga tannaba kusoma.
na haya soma. Sasa ndio mtakuja profesa kwa masomo ya nani?
Ani anaakufuula profesa ng'ekirooto kyo?
Unataka ukue na kile ukue na vile, na haujapita kunjia kwenye Mungu anataka upite.
Oyagala obeere naye nga tonnaba kuyita mu kusoma okwo.
Sudi wakati utapata kile kitu kimrudishie Mungu utukufu.
Bw'onaafuna ekintu ekyo omuddiza obutukuvu Katonda.
Na ndiyo kwa maana na vyote tulivyo navyo, sababu tumevifanya kuwa vyetu, tumejichagulia, tumekatala visimrudishie hata Mungu utukufu.
Kyova buli kimu kye tulina olw'ensonga tubifudde byaffe ne tubironda ne tugaana ne Katonda obimuddiza obutukuvu.
Si mimi naona watu pale, nikifungula kibwa sadaka pale, mimi natangaza sadaka yenu saa hizi, mnaweza shangala.
Ndaba abantu bangi wano wembikkula saddaaka wano n'egisoma ekirimu oyinza okutya,
Haleluya. Na ukiangalia kule nje unapiga na picha huku kanisani, kama utataka wananiwia kubure na mkula nini na sasa sisi ndio tunakula pesa zenu.
naye bw'olaba wabweru eyo okuba ekifaananyi mu kkanisa bagamba nti abo abasajja be balya ssente z'omu kyaki ya wali waggulu, mujja tukubya enoone.
Unasikia? Musumba senta ziliwa tulya kusente.
Bagamba musumba mwe abalina ssente, ekkanisa mugiryamu ssente, tubadde mu lockdown mwe mugabira abantu emmere, mukola kino naki.
Mwe mulya yo mulya sente. Tubadde mu lockdown mugabira abantu emmere nga mukola kino na kino. Tuko natoa paka damu na sijui unatoa juu ya kazi ya Mungu. Juu unataka Mungu apewe nini?
Owaayo n'olaba ng'oyagala Katonda ekitiibwa kyabeewe wajja bute.
Apewe sifa. Ulikuja uchi. Ushakajiona kwanza kumirwari, tia kwanza mirwari ya kabati ujione, kwa tosa nguo yote ujione kwanza.
Weetunuulire mu ndabirwamu, weeyambule ng'oli bute, gobawo abaana weggalire mu kisenge, weetunuulire mu ndabirwamu ng'oli bute, ojja kwetya bw'otyo wali oba kyeki kyekyo kituufu ky'oli.
Fukuza watoto yote uende kwanza ujione. Uone kwa kitu unafanana, utajiogopa wewe mwenyewe. Haleluya. Utajisikilia na haya.
Oyinza n'okweswala ne weebikkabikkako.
Kama uko profesa tokea kwa mtu tembea nje tukuone.
Gwe yeeyita profesa, yitamu ku kaalo ng'oli bute,
Haleluya. Tuone kwanza kama wewe uko ajabu sana.
tulabe oba oli wa kitalo, tulabe oba oli wa kitalo.
Tuone kama wewe uko na nini. Eske usakachagua mzuri kweli?
Walonda bulungi,
Usakachagua kitu ambacho hakiwezi kiondosha kwako.
walonda ekyo tekitayinza kuddizibwako, kuba Yesu agamba mu kitabo kya Luka olw'omugagga yali omusiru, omugagga yali musiru n'agamba nnimye ngaggawadde,
Sababu Yesu yuko anaongea ndani ya kitabu ya Luka kwa ajili ya tajiri mpumbavu. Tajiri anaikala anasema, nimelima, nimetajirika. Gala imefanya nini?
sitoowa zange zijjudde.
Gala. Store is full. Anasema hivi, mimi nitaikala sina tena, sina deni na sina haja.
N'agamba bw'ati, nze bwe ntuula sirina kimmanja, teri kimmanja mu nsi muno, omwoyo gwange kakkana, okole ki?
Roho yangu tulia. Ufanye nini? Kula.
Olye buli kimu zinga.
Haleluya. Bwana, watu biko huku nje biko nakula kashi.
Abantu bali eyo bazinga buzinzi, balowooza baakikuba.
Watu biko nakula kashi huku nje.
Abantu balya ssente bazisaasaanya ne baziyiwa, gw'oli eno obonaabona.
Wewe uko unalia hapa. Haleluya. Wako nakula kashi, usijiulize walitosha wapi, Mungu anajua walitosha wapi.
Katonda yekka yamanyi gye bazijja, oba bazijjawa, bazijjawa, oba Katonda yabawadde tetumanyi.
Kama walitosha kuna haja ama kumaji sijui. Kama Mungu aliwapatia mimi sijui. Biblia inasema hakuna mwenye anaweza pata kama Mungu hakufanya nini?
Bayibuli egamba teri ayinza kufuna nga Katonda tamuwadde.
Hakumpatia. Mimi nasema Mungu amewapatia kwa sababu fulani.
Katonda abawadde olw'ekigendererwa ekimu oba ekirala.
Lakini swali ni kwamba lile ambalo Mungu amewapatia, eske ndio mara moja imeshinda Mungu?
Naye ekibuuzo kiri nti abo Katonda bawadde, Katonda kibadde kimulemye?
Ile ambayo Mungu amekupatia, yale ambayo unalilia.
Buli gwatanawata gwe akaabira ekyo.
Watu wengi wako hapa nje na wengine wako ndani ya kanisani.
Abantu bangi bali wabweru eyo n'abalala bali mu kkanisa, bajja ne beenenya, Katonda nsaasire, mbadde musaba kino teyakimpa, ne mpulira nga mmenyese, ne ŋŋamba Katonda kamuleke, kamuveeko, tampa tampa.
Anakuja anatengeneza. Mimi naomba Mungu anisamehe, nilikuwa naomba Mungu na kile hakunipatia. Na hiki nikasikia mimi navunjika na nikasema nimwache tu Mungu. Enda mzuri. Enda mzuri.
Genda mpola mpola.
Haleluya. Mimi nakwambia tu bye mama ama bye papa.
Nze nkugambirawo bye taata, bye maama, genda.
Amen. Chagua jambo jema ambalo hautaweza kufanya nini?
Londawo ekintu ekirungi ekyo ekitagenda kuddizibwako, kibeere nga kikyo, oba ekitagenda kuddizibwawo.
Kuondolewa ndani ama kutoshewa ndani ya maisha yako. Wakati kifo inakuja ndio utajua kama uko tajiri ama uko masikini.
Okufa buli we kujja lw'omanya nti oba oli mugagga oba oli mwavu.
Sio kwa Faransa inatuambiaka mzuri sana.
Mu Lufalansa twogera bulungi ne tugamba pauvre Mobutu,
Wanasema pauvre Mobutu. Pua, pua.
nti omwavu lukupe, Nti poor poor oba omwavu
Pauvre Mobutu marehemu masikini. Nani? Mobutu ambao jina yake ilikuwa Sese Seko kwenu wa Zabanga.
Mobutu omusamizi gwe baayitanga Sekuseko agundegunde musota
Jina peke yake wewe mwenyewe unasema huyu mwanaume mwacha afanye kenye anataka.
ng'amanya ge bawaana kabaka oyo nga nawe ogamba
Haleluya. Mobutu mfalme wa milele.
oyo Mobutu eyali kabaka ow'emirembe, omufuzi w'olubeerera, bamuyitanga mufuzi w'olubeerera.
Bado iko nani huyu? Habari ya Mobutu inatazimika na ndani ya historia ya Kongo hasikilikanake tena.
N'olugero lwa Mobutu e Kongo tuddamu kumwerabira.
Gaddafi mfalme wa Afrika kimya.
Gaddafi eyali kabaka wa Afirika, weyagala omumanya obulungi, genda obuuze Nebukadduneeza Katonda kye yamukola e Babulooni, ojja manya.
Wakitaka kujua mzuri waende waulize Nebukadneza kenye Mungu alimtendaka, watajua kama wao ni wanani. Biblia inasema Yesu akaingia Betania.
Bayibuli n'egamba Yesu n'ayingira mu Betaniya.
Yuko anaingia katika Betania,
Olwo ayingidde mpola mpola, omukyala omu n'amwaniriza eyali omukkakkamu.
anapokelewa mwanamke mkarimu sana. Unajua ndani ya Wayahudi ukarimu ilikuwa desturi na ilikuwa amri, na Mungu iko nawaambia ndani ya kitabu ya Walawi, mnapolima shamba zenu msivune kila kitu yote, mwache na mavuno mazao ingine.
Omanyi mu mmwe Abayuda okwaniriza n'obukkakkamu kyalinga ekyali mu nnono zaabwe. Buli we munaalimanga ennimiro zammwe, temukungula buli kimu, mulekemu n'ebirala ebikungula.
Mgeni akikuja ama mpitana njia akikuja, akiingia ndani ya shamba yako asitoke ndani na kupata tamua kukula kwa Bethsaida.
Omugenyi wajja oba omuyita kkubo wayita mu nnimiro yo, aleme kuvaamu nga talina ky'aggyeemu.
Haleluya. Lakini leo Wakristo ya leo ukiingia kushamba hawezi jua hata kama alipandaka kama mimea.
Naye leero Abakrisitu ba leero w'oyingira mu nnimiro ye toyinza namanya oba yali yakungula oba yasiga.
Haleluya. Bachoyo sana.
Baba bakundu tebala yakanga buli lunaku, taleka bujulizi.
Yeye ndo analieka kila siku. Haleluya. Unakutana naye mtu mwenye kulia wakati wote.
Omusanga buli ssaawa ng'akaaba, Katonda waffe akola ki?
Sasa Mungu wetu iko nafanya nini? Na kama Mungu haiko nafanya kitu, swali limekuja, umechagua nini?
Talina kyakola. Ekibuuzo kijja nti olonzeewo ki?
Umechagua nani?
Olonzeewo ani?
Haleluya. Unaweza kuwa sawa Martha.
Oyinza okuba nga Marta.
Yesu anaingia kwa Martha.
Yesu yayingira owa Marta n'atuula.
Yesu anaingia anakaa. Biblia inasema Martha alikuwa na dada yake na jina lake lilikuwa Maria.
Bayibuli egamba Marta yalina muganda we, erinnya lye baamuyitanga Mariya.
Yesu iko huku ndani ya sitting room.
Yesu ng'ali eno mu kasenge oba mu ddiiro, Mariya n'atuula wansi w'ebigere okuwuliriza emboozi.
Maria anakuja anaikala kwenye miguu. Wakati anaikala kwenye miguu, dadake iko busy kule nje kunafanya kazi.
Olwo nga sisita we ali eri mu kiyungu yeetala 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 ddi eno yeetala.
Kazi ya ukarimu iko nafanya nje. Iko nafanyia nani?
Akolera ani egyo emirimu?
Iko nafanyia ile kazi nani?
Egyo emirimu ng'agikolera ani?
Alikuwa anafanyia nani?
Yali agikolera ani?
Muongee nguvu, mko ongea pole pole namna gani?
Mwogere muddemu, yali agikolera ani?
Si Biblia walisoma.
Mu Bayibuli tusomye ffenna wano.
Alikuwa anafanyia mimi finalement sikuwaka kule.
Yali akolera ani egyo emirimu mu kiyungu?
Unataka uisha Joshua, mimi sikuwaka kule.
Nze saaliyo.
Haleluya. Alikuwa anafanyia watu yuko naongea chini, Yesu yuko naogopa. Alikuwa anafanyia Yesu.
Temutya, mubeere ng'abasomi.
Yesu akule, ashibe, arudie na iko mzuri.
Yesu alye akkute addeyo nga yeeyagala oba ng'asanyuse.
Nakumbuka Yesu hakuwa anatembea yeye peke.
Nzijukira Yesu yali tatambula yekka, yalinanga baani?
Alikuwa anatembea na watu gani? Mitume zake 12, ndani yao na mko chawa ya nguo.
Emitume gye 12, mu bo nga mulimu n'enku oba omunyuunyuusi.
Haleluya. Chawa kuna luma kule ndani.
Ekiku kyalinawo naye nga Yesu akimanyi nti kye kimunyuunyuutaabisa.
Nyamaza kule utatuayarisha Bwana. Yuda Iskariote tunafanya kazi.
Yuda Isikaliyoti omwana wa Yuda yali musajja munyuunyuusi nnyo, mubbi n'obukujjukujju.
Alikuwa mwizi wa kufanya watu walikuwa kusurveillance. Biko naingia kwa Martha.
Nga bali ewa Marita,
Iko kwa surveillance bangalia asitoke mule na kitu ambacho bayarishe Yesu ndani ya kazi zake.
nga bamwetegereza aleme kuvaamu n'ekintu ky'abendi.
Haleluya. Juu Biblia inasema alikuwa mwizi professional.
Bayibuli egamba yali mubbi mubbi, yalimu obubbibbi.
Nikupatie verse alikuwa mwizi professional.
Nkuwe vaasi otutegeere nga bwe tunaabeera ne baprofessional.
Tuko kisi tuko na professional humu mwizi. Tuko na professional humu malaya.
Kati ye yali professional mu bubbi, tulina baprofessional mu bulimba wano, tubalina nga bw'ayogera ekintu wano.
Tuko na professional ndani ya kuongea uongo. Anasema kitu hapa. Haleluya. Watu mnajifanya maprofesa, mmechagua ndio vitu gani?
Abantu mwefudde baprofesa mu bulimba, mu bubbi, mu bwenzi, mu buli kibi kyonna wakugukamu ekyo bintu, mu bikolwa ebikyamu oli mulala nnyo.
Unachagua uongo, unachagua wizi, unachagua umalaya, unachagua kila kibaya yote, uchawi hautaki kuacha, matendo maovu hautaki kuacha. Na kisha kwa wakati tu kunaimba hapa Yesu, unajazwa, unaruka, unafanya mambo mengine.
Naye bwe tutandika okuyimba wano, wajjuza n'osaba n'okusaba.
Martha busy ndani ya kazi, akakuja kwa Yesu, akakuta dada yake Maria kwenye, anasema Yesu, wewe na huyu dada yangu kuna habari gani huku ndani?
Marta yali yeetala, yali bize, n'ajja eri Yesu n'alaba nga Mariya mukwano mukyala munne ng'atudde, n'agamba Yesu, naye gwe ne sisita wange eno ki ekiri muno?
Haleluya.
Kwa kule.
Abatume singa tebaaliwo eyo, Martha yandigambye, osanga Yesu oli mu kukwana sisita wange oba sisita wange omumatidde.
Martha angesemaka Yesu kunatongoza nani? Hamtaki kuachana huku ndani. Kazi kunatokota huku ya kukulisha watu 13 na umati wa watu wengine wote walikuwa wanafuata Yesu.
N'abantu bangi baaliwo nga bawuliriza emboozi.
Lakini unaniachia kazi mimi peke na ni kwa faida yako wewe.
N'agamba, naye lwaki mundekedde emirimu gino gyonna ng'ate nkolerera mmwe?
Amen. Haleluya.
Amiina.
Haleluya.
Oyo nga ne Marita
Yuko nafanya kazi juu ya Yesu.
ng'ayogera nti nkolera emirimu ku lwammwe,
Haleluya. Yuko nafanya kazi juu ya Yesu.
emirimu agikolera Yesu, naye Yesu nga talaba mirimu gy'akola.
Lakini Yesu haikuona kazi ambayo unafanya. Hata wewe mwenyewe utakuwa namna.
Newe yandibadde ggwe, tusooke twogere ng'abalimu ak'obuntu oba abali mu debate.
Tuongee kwanza sawa, watu wenyewe wako kudebate. Haleluya. Mko hapa mko na mada ambayo mnaongelea juu yake.
Gw'oli wano eno,
Kwamba huko mimi niko mgeni kwako.
nze ndi mugenyi wuwo, onfumbira emmere oba onfumbira abasabi tuzze, abayimbi tuzze mu nnyumba yo, nze okuŋŋamba nti naye mukama wange n'omuntu yandinyambye tukomyewo tukole mangu, tumale mangu, tumale ffenna ffenna tuzingire wamu.
Huko unanifanyia chakula. Nimekuja na kundi ya waimbaji. Waombaji tumekuja. Na kisha unakuja kuniambia, Bwana, na mtu mwenyewe angenisaidia tupate kufanya mbio mbio, tumalize si wote tufurahie kuonana. Haya unamwikalia huko. Yesu alimkamuliaka maneno,
Lwaki otudde naye? Yesu yamuddamu ebigambo, yalinga kwegamba amunyigira yenna n'amukamula ng'engoye, n'amugamba, gwe Marita, gwe Marita, singa abadde gwe oba nze,
anamkamula mu maziwa yote, anabakia makapi. Haleluya. Akamwambia, wewe Martha, wewe Martha, ingelikuwa wewe ama mimi, ningelikuwa nataka tu Yesu anitape asante kwa kazi.
nandibadde njagala Yesu atuwaane, okoze bulungi omulimu.
Umefanya kazi mzuri. Juu ya nini? Tuko watu wa mwili na kila kitu ambacho tunachagua, kila kitu ambacho tunapenda ni kitu cha mwili.
Lwaki tuli abantu b'omubiri, ate ebintu bye tulonda bintu bya mubiri okusingira ddala.
Haleluya. Ndio watu wa dunia wanataka kila kitu yote ambacho watakifanya kionekane katika mwili.
Be bantu b'ensi baagala buli kimu nti kye bakola kibeere nga kirabika mu mubiri, naye jjukira nga tonaba kusaba, Katonda n'agamba tukole omuntu mu kifaananyi kye.
Lakini kumbuka, kabla haujaumba, Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Huyu ni Mungu Roho, neno lake ni roho, neno lake halionekani.
Katonda mwoyo, ekigambo kye mwoyo, ekigambo kye tekirabika.
Limeumba kwanza mtu kabla mtu hajafanya nini?
Kyatonda omuntu ng'omuntu tannakola ki?
Hajaonekana.
Tannaba kulabika.
Haleluya. Yesu akamwambia, umesumbuka, nimeona umeteseka, lakini vitu vyenyewe uko natesekea
Yesu n'amugamba, nkulaba nti nno weetala weetala obonaabona, naye ebintu ebikwetaza oba ebikubonyaabonya nze sibirabamu mulamwa yadde.
havina maana. Haiko ndio vitu vyenyewe viko njema,
Si bye bintu ebirimu omulamwa, si bye bintu ebyesiimisa.
haiko vitu vyenyewe viko nini, vyenyewe viko vizuri. Umefanya mazuri kweli,
Kweli mu butuufu weetala otuuyanira ffe tusobole okuzinga, naye ekyo kye kituufu gy'oli oba kye kikwetaagisibwa gwe oba gwe ky'olina okuba nakyo ekitagenda kuggyisibwako.
lakini ndiyo kilicho njema kwako, ndiyo kitu kinachohitajika kwako, ndiyo kitu kinachohitajika ambacho hakitanyang'anywa kwako. Biblia iko nasema chakula ni kwa na tumbo ni kwa nini?
Bayibuli egamba nti londawo olubuto lwa emmere ya lubuto ate olubuto, naye olunaku olwo olusembayo lw'ojja omanya nti
Lakini Mungu siku ile ya mwisho ndio utajua kazi yake mzuri sana, kuteketeza yote.
buli kimu kiggwerera,
Haleluya, kuteketeza kila kitu yote.
buli kimu kiggwereranga.
Njagala nnyo manyi chips, simanyi biki, chicken kula. Lakini siku ya mwisho Mungu atafanya nini?
Naye manya nti mu kaseera akasembayo Katonda agenda kwokya buli kimu, teri kigenda kusigala nga kiyimiridde.
Atateketeza. Hakuna kenye kitabakia kinasimama, bali kuna kitu cha muhimu, kuna kitu cha thamani, kuna kitu cha thamani ambalo ukipata hiki kitu hakiwezi kikafanya nini?
Naye waliwo ekyomuwendo, waliwo ekyomuwendo, waliwo ekyomugaso. Ekyo w'okifuna tekiyinza kukola ki?
Hakiwezi kikafanya nini?
Kuggyibwako, tekiyinza kuggyibwako,
Hakiwezi kikaondoshwa kwako. Haleluya! Hakuna ambaye anaweza akakitosha.
teri ayinza kikuggyako.
Ndio Biblia inasema tupate kukichagua, tukitoshe ndani ya vitu vingi na kifanye kuwa priority ama priority.
Bayibuli egamba tukironde, tukiggyeyo mu bingi, ate tukifuule priority yo oba esooka.
Haleluya! Watu hawataki maombi, watu hawataki neno la Mungu, watu hawataki kuambiwa kweli, watu hawataki kufundishwa, watu hawataki habari za mbingu, wanataka habari za dunia.
Abantu tebaagala kuwabulwa, abantu tebaagala kigambo kya Katonda, abantu tebaagala mazima, abantu tebaagala kuyigirizibwa, abantu tebaagala bikwata ku ggulu, baagala bya nsi, baagala obunabbi obw'ensi,
Watimize neno ya unabii ya watu wa siku za mwisho ambao watakuwa wenye kupenda kujipenda, wenye kupenda pesa kuliko Mungu, wenye kupenda dunia kuliko nani?
abajja okweyagala, abo abaagala ssente okusinga Katonda, okwagala ensi okusinga Katonda,
Kushinda nani?
okusinga omutonzi waayo.
Lakini sisi tunasema leo, ndugu mpendwa, kwa vyote ambavyo unavifanya, chagua kitu kizuri ambacho hata siku moja hakiwezi kikafanya nini, huwezi kikaondoshwa kwako.
Naye ffe tugamba leero, ku ebyo byonna by'okoze, londako ekintu ekisufu, ekyo n'olunaku n'olumu kye batagenda kuggyako.
Lakini kwa wapumbavu,
Naye abo abasiru,
Kinaomosoka kwao.
Abawudde babibajjako.
Kisoma habari ya talanta ndani ya Mathayo 25.
Soma ku bikwa mu Matayo 25, amawulire ga talanta.
Amawulire ga talent. Yesu yuko anaongea habari ya talanta.
Yesu ng'ayogera ku talanta, omu yaweebwa 5 talanta, omulala n'aweebwa 3, omulala n'aweebwa emu.
Mmoja alipewa 5, mwingine alipewa 2, mwingine akapewa 1. Mpumbavu akasema hivi, huyu Mungu mwenyewe namjua, haiko Mungu wa kuchezea.
Omusiru n'agamba, oyo Katonda gwe mmanyi si Katonda wa kuzannyirwako.
Yeye anafunaka kwenye kufanya nini?
Ye n'agamba,
Kwenye kufanya nini?
akungula awo we yakoze ki?
Na anakusanyaka kwenye kufanya nini?
We yasize. Ate
Kwenye kusambaza. Acha nikwambie leo, ukipenda toa, ukipenda letea Mungu, ukipenda usimletee.
leka nkugambe leero, bw'oyagala okuwaayo, bw'oyagala oleetera Katonda, bw'oba oyagala tomuleetera.
Mungu akitaka kukusanya anaweza sahau hata kama wewe unakuwa.
Katonda bw'ayagala okuŋŋaanya, ayinza n'okwerabira nti obeerayo.
Mungu akipenda kujiletea, kujinyang'anyia.
Katonda bw'ayagala okwereetera, okwesikira.
Daudi ndani ya kitabu ya Zaburi ya 54, 50 sura 14, 50:14, yuko anasema ni nini ambayo ninaweza leta mbele za Mungu?
Dawudi mu Zabuli 104 5 14, 5:14, n'agamba, kiki kye nnyinza oleeta eri Katonda?
Sababu gani?
Olw'ensonga nti nina ente, nina buli kimu eby'obugagga byonna, naye bwe naaleeta embuzi n'ente, ekyo Katonda mutuufu kye yeetaaga?
Niko na mang'ombe na mambuzi na mambo mengine, lakini kama ningeleta mbuzi na ng'ombe, ndiyo kitu ambacho Mungu anahitaji kweli? Sababu kama Mungu angehitaji kukula nyama, hangeniuliza hata mimi mwanadamu.
Kubanga Katonda bwe yandibadde yeetaaga ennyama, teyandinsabye nze.
Mwenye aliumbaka nyama ni nani?
Ani yatonda ente?
Mwenye aliumbaka nyama ni nani?
Ani yatonda ente?
Mwenye aliumbaka vyote ambao tumesema ndani ya kitabu ya Zaburi ni nani?
Ani yatonda buli kimu kye tusomyeko awo?
Ni yeye.
Ye bw'ayagala atwala ne yeddiza kyonna ky'ayagala.
Akipenda na kamata na anajirudishia kenye anafanya nini? Kenye anapenda. Mpumbavu akasema hivi, nitayaweka ndani ya udongo, siku atakuja nitakamata nifanye nini?
Omusiru n'agamba, nze ngenda biziika, olunaku lw'anajja okubisaba talanta ngimuwe, ngimuddize, saagala bizibu n'oyo, saagala bizibu na Katonda.
Mrudishie vyake, sitaki naye nani? Mimi sitaki kupigana na nani? Na Mungu. Bosi siku alikuja, toa ripoti yako, habari ambazo alileta.
Omugagga olunaku lwe yajja okusaba buli omu lipooti, ezo talanta ze yabawa, ebirabo talanta,
Bwana, mimi nilijua uko mtu wa ajabu sana, mtu mgumu sana, unafunaka kwenye hukupanda, unakusanya kwenye hukusambaza.
omuntu omulungi okungula gy'otasiga n'okuŋŋaanya w'ota.
Nikakamata zawadi hii ambayo ni talanta ulionipatia, nikaenda nikafanya nini?
N'agamba, talanta gye wampa
Nikaizika.
nagiziika.
Ulizika, ulijua maana yake kweli?
N'amugamba ngu wategeera omugaso gwa talanta eno?
Unajua kitu kenyewe wanazikaka?
Omanyi ekyo kye baziika?
Unajua kenyewe wanazikaka?
Omanyi kye baziika?
Tuko narudia kwa habari ya Lazaro sasa hivi.
Tudda ku bikwata ku Laazaalo essaawa zino.
Habari ya nani?
Laazaalo.
Mama Sara alichapia mzuri hapa habari ya kuchagua, akasema mfanye Yesu kuwa rafiki wako wa nini?
Maama Sara yatunyumiza bulungi ekyokulondako, n'agamba mufuule Yesu okubeera mukwano gwo, okubeera mukwano gwo ow'essekinoomu, owassekinoomu.
Kuwa rafiki wako wa namna gani? Wa upekee, haiko wa kuchangia tena watu wengine. Wakati unafika hapa uko naanza omba, tuliona mimi siku naomba, unarudia kule nje wanatusumbuaka, wanasemanga no, ulikuja hapa juu yangu, ulikuja juu ya Yesu.
Buli w'otuuka wano n'otandika okusaba, olw'ensonga olabye gundi asaba, n'oddayo wagundi, wazze wano olwange, olwa Yesu.
Wakati uko naomba utafunga macho yako.
Buli lw'osaba n'ozibiriza.
Anasema ndani ya Mathayo sura 6, ingia ndani ya chumba ujifungie, funga mlango yako ya mafikara mabaya, funga mlango yako ya wizi na uchoyo, malaya, funga kila kibaya yote, lakini ingia ndani uinue Mungu ndani ya roho anayeona mioyo za watu.
Agamba mu Matayo 6, yingira mu kisenge weggalire, yingira mu kisenge weggalire, ggalawo ebisenge eby'obubbi, ggalawo ebisenge byonna yingira munda weggalire, osinze Katonda oyo alaba emitima gy'abantu.
Haleluya.
Amiina.
Anasema njoo hii.
N'agamba, talanta yiino.
Mungu anasema anamnyang'anyia,
Oyo mukama we yalaba talanta ng'agimuwadde,
analetea huyu aliyekuwa na mingi.
n'agimuggyako n'awa oyo yalina talanta ennyingi.
Anasema kwa ajili ya pumbavu yako leta.
N'amugamba, olw'obusiru bwo, leeta talanta yange, olw'ensonga nti
Sababu gani? Sababu asiye na kitu na hata kile alicho nacho.
oyo atalina kintu n'ekyo ky'olina ekitono.
Ndio kwa maana nilikwambia mimi nasema hivi, kwa mpumbavu na hata hiki kitu cha thamani, kama haukuona uthamani yake.
Kyova olaba nkugamba nti omusiru n'ekyo eky'omuwendo bw'otalaba muwendo gwakyo.
Niko na rafiki yangu moja akapenda msichana, msichana na mimi alinionyeshaka picha yake,
Nze nina kyali wange omu yayagalako omuwala, yandaga nze kifaananyi,
mtumishi, tuombe sikie mzuri.
nagamba, omuweereza, mukyala wange wuuno omuwala mulungi.
Nikasema si hakuna shida, maombi ndio kazi yetu.
Ne mugamba, okusaba kulungi, Katonda akwagaliza akuwa ekirungi.
Mungu akupatie mzuri. Haleluya. Mungu akupatie nini?
Kati ne mugamba, Katonda akuwa ekirungi.
Akupatie mzuri. Maombi, maombi, maombi. Mungu anakuja kufunulia ule kijana.
We twasaba ne tusaba, Katonda yajja okubikkulira omuvubuka ono ng'embizzi
Haleluya. Nguruwe iko na mkufu ya dhahabu kinywa chake.
ng'erina ennyindo ya zaabu, ng'erina
Eri ngeina ringi wano ya dhahabu, omanyire muwendo kwa ringi ya dhahabu. Nguruwe inavala hii kitu hapa, inaingia kupotopoto.
empeta, ng'eri mu Mu ntosi eza nnyumba.
Unajiuliza, nguruwe haiko naona bora ya propre hivi namna kabei.
Embizzi nga tesobola kulaba kugamba zaabu eyali ku nnyindo yaayo oba ppini.
Asema sasa mtumishi, wakati hiyo ilipita, Mungu akamletea picha ya msichana mwenyewe alikuwa anapenda.
Bw'ekyayitawo kityo, Katonda n'amulaga ekifaananyi ky'omuwala gwe yali ayagala,
Aseme ile bote yenyewe unaona ndio ile dhahabu, ndio hiyo ring, lakini iko juu ya nini?
nti obwo bulungi bw'olaba yeyo zaabu eri ku nnyindo, yeyo zaabu, naye eri ku ki?
Ya nguruwe.
Eri ku mbizzi.
Haleluya!
Obulungi buli ku mbizzi.
Huyu alipewa talanta, lakini iko nguruwe.
Yaweebwa talanta naye nga mbizzi, tetujja kugirekawo tutyo.
Hatutaiacha juu ya nguruwe. Yesu anatosha, anapana kwa mwenyewe anahitajika, na anasema yule asiye na kitu na hata alicho nacho ndiyo kile kenye tuko tunaongelea, kenye aliomba mtu kuchagua, kenye aliomba mtu kupenda, anasema nacho kitatoswa kwake.
Yesu n'aggyako zaabu ku mbizzi n'awa omuntu, n'agamba oyo atalina kintu n'ekyo ky'alina kyekyo kye twogerako. Omuntu okulonda, omuntu okwagala, n'amanya nti kinaamuggibwako, nti wona akirinako omuwendo.
Tukiletea basi, mwenyewe anajua umuhimu wake, mwenyewe anajua valeri yake. Martha alifanya kazi, lakini hakujua anafanyizia kazi nani.
Martha yakola emirimu eka, naye teyategeera omulimu gwe yali agukolera.
Angelijua kazi anafanyizia nani, angetamani kujua huyu ambaye anafanyizia kazi naye anatamani nini.
Singa yategeera omulimu gw'agukolera, yandyagadde okumanya oyo gwe yali akolera omulimu.
Lakini Yesu akasema mwenye alitambua kitu cha thamani, mwenye alitambua kitu cha thamani ilikuwa ni nani?
Naye Yesu n'agamba oyo yategeera ekintu ky'omuwendo, oyo yategeera ekintu ky'omuwendo yali ani?
Ilikuwa ni Maria.
Yali Mariya.
Nyumba ilikuwa ya nani?
Ennyumba yali ani?
Nyumba ilikuwa ya Martha, lakini baraka iko nenda kwa mwenye haiko hata mwenye nyumba.
Ennyumba yali ya Martha. Naye ng'emikisa gigenda oyo atali nannyini nnyumba.
Ndio kwenye niko nakaa nafikiria, mwenye kupokea hizi baraka, mwenye kupokea miujiza ilikuwa mtoto wa nyumba, lakini yule mwenye haiko mwenye pale, hata kama alikuwa dada yake, hata kama alikuwa dada yake, lakini Yesu alikuwa ndo ndani ya nani?
Anaafuna emikisa gino, anaafuna emikisa gino, yali mwana wa nnyumba. Naye oyo ataali mwana wa nnyumba omwo, newankubadde yali sisita we, naye Yesu yali mu nnyumba ya Martha.
Ndani ya nyumba ya Martha. Amen.
Amiina.
Tuone
Tulabe
vilivyoenda.
engeri gye byatambulamu wano.
Tunarudia kwa kitabu ambao mjakazi wa Mungu Mama Sara alisoma ndani ya Yohana
Tudda mu kitabo kya Yokaana,
sura yake ya 11
Yokaana 11, olunyiriri olusooka okukkirira.
shairi lake la kwanza na kuendelea. Lakini kusoma tunaweza hata soma 11 hapo na kuendelea.
Yokaana 11 okuva ku lunyiriri olusooka, naye okusingira ddala tuyinza otandikira ku 11 okugenda mu maaso.
Ale mama, unaweza ukasoma.
Yokaana 11:11.
Alisema maneno haya, kisha akamwambia, rafiki yetu Lazaro analala usingizi, lakini nakwenda kumwamsha.
N'ayogera ebigambo bino, oluvannyuma n'amugamba, mukwano gwaffe Laazaalo yeebase tulo, naye ŋŋenda kumuzuukusa.
Basi wanafunzi wakamwambia, Bwana, kama amelala atapona.
Abayigirizwa ba Yesu ne bamuddamu, wabanga yeebase, ekyo kirungi, ajja kuwona.
Lakini Yesu alisema ya kufa kwake, lakini wao walizania ya kama alisema juu ya kupumzika katika
Naye Yesu n'abagamba okufa kwe, naye bo baalowooza nti yali ayogera
Mama, unaweza ukatia hata pale.
usingizi.
okuwummula okw'emirembe.
Yesu iko anaongea habari ya kufa kwa mtu,
Yesu ng'ayogera ku kufa kw'omuntu,
lakini akaiongea kwa fumbo,
naye n'ayogera kugamba kufa kuno yakwogera mu bufunze.
na haikuwa fumbo. Biblia inasema wanaokufa katika Mungu wanalala tu.
Abo abafudde mu Katonda baba beebase.
Unajua kwa nini Yesu alikuwa anaingia kwao Maria, kwao Martha, ambao walikuwa na ndugu yao naye akaitwa Lazaro?
Omanyi Yesu lwaki yali ewa Mariya, ewa Martha? Yali baalina muganda waabwe gwe bayita Laazaalo.
Ukisoma hii 11:5 ya Yohane, maandiko yanasema Yesu alikuwa rafiki yao sana, alikuwa mpenzi wao sana.
11:5 wano mu kusoma owa Yokaana, ebyawandiikibwa bitugamba Yesu yali mukwano gwabwe bade, yali omwagalwa waabwe mu nnyumba muno ya Martha.
Lakini ukiangalia ndani ya upenzi waliokuwa na rafiki, mulikuwa mtu mwenye alikuwa na urafiki.
Naye mu mukwano gwe balina mwalimu omuntu ate yalinamu ow'omukwano ogw'enjawulo.
Ndani ya urafiki yake mulikuwa alikuwa anatafuta faida, na hiyo faida aliyokuwa anatafuta ilikuwa sifa,
Yali yeetaaga ekyomuwendo, ekigendererwa kye yali yeetaaga zaali kuba kumuyimusa oba kumuwaana.
na huyo mtu ilikuwa ni Martha.
Ate yali Martha ono yayagala nnyo okumuwaanawaana, yali ayagala okumubiddaabidda, kubanga yali singa teyali teetaaga kumuwaana, nga yeetaaga kusanyusa.
Amen. Alikuwa anatafuta sifa, sababu kama hangekuwa anatafuta sifa na anatafuta kupendeza Mungu, hangeshitaki dada yake juu ya kufanya kazi za Mungu,
Teyandigenze kuloopa sisita we nti akulekeredde emirimu yekka.
hangeshitaki aliyekuwa pembeni yake juu ya nini? Juu ya kazi za nani? Kazi za Mungu. Na Yesu akati aliwapenda, Biblia inasema kila mara alikuwa anaenda kwao, haikuwa mara moja, sababu walikuwa marafiki wa kweli.
Ne Yesu bwe yabaagala, Bayibuli egamba buli kaseera yabakyaliranga, tegwali gumu oba ebiri, baali bakyali ba ddala.
Sababu huyu mwenzetu yeye alikuwa anajua Yesu unakuja hapa juu ya chakula,
Munnaffe ono yamanya nti Yesu buli lwajja wano Balina omutegekera emmere.
Yesu anakujaka pale juu ya nini?
Yesu ajja wano olw'okuba afumba bulungi emmere.
Juu ya chakula. Na ndio watu wengi wanafikiriaka kazi za Mungu, wengine ni watumishi.
Ate abantu bangi balowooza emirimu gya Katonda baweereza, abaweereza baagala mmere.
Ndio wako, Biblia inasema kuna watumishi wa tumbo, lakini kuna watumishi ambao wamekuja na shabaha moja ya kufikishia watu kitu kinachohitajika maishani mwao ili maisha yao yawe ya milele, waishi milele yote.
Wali abaweereza ebigendererwa byabwe birala, kutuusaako bantu ekintu eky'omuwendo kye balina okuwulira, obulamu bwabwe bubeere bwa mirembe, babeere emirembe byonna.
Na ndio ilikuwa shabaha ya Yesu.
Kye kyali ekigendererwa kya Yesu mu kkubo lino oba mu bulamu buno.
Sasa ndani ya hiyo njia ama maisha yao na Yesu, Biblia inasema ndugu yao
Bayibuli etugamba nti muganda waabwe owa Maruta ne Mariya, Lazaalo, eyali bbadde wa Yesu,
Lazaro ambaye alikuwa rafiki wa Yesu anagonjwa.
n'alwalira.
Wakakuja wakaleta habari, Yesu rafiki yako unayempenda sana iko mgonjwa.
Ne baleeta obubaka eri Yesu: "Yesu, mukwano gwo gw'oyagala ennyo Lazaalo eri mulwadde."
Sababu gani? Sababu walijua Yesu ni mponyaji.
Olw'ensonga nti baamanya nti Yesu muwonya,
Haleluya! Yeye ni Rafa, alikuwa ameponya watu na watu wanasema huyu rafiki yake tena atasema tu neno.
baamanya nti ye Rafa, yali muwonya w'abantu. Ne bagamba oyo,
Yesu anasema kale, nimesikia.
n'agamba mpulidde, n'agenda maaso n'okunyumya ebigambo.
Anaendelea na shughuli zake. Ndani ya shughuli zake kukapita siku hizi mbili, hajaenda kuona rafiki yake.
Bwe yagenda maaso ne wayitawo ennaku 2 nga tannabagenda kulaba kyaliwe mulwadde.
Ingelikuwa mimi na wewe ni kumtukana, kumwacha kweupe kwa rafiki wa namna gani?
Ne bwe yandibadde ggwe, twandimuvumye ne tumwoza ne tumuteeka wali.
Biblia inasema ikafika mpaka Lazaro akafanya nini?
Bayibuli etugamba Laazaalo ekiseera ne kituuka nga zembuyaga zikutte.
Anakufa. Amene. Haleluya. Haleluya. Amene.
Amiina.
Lazaro akakufa, lakini kufa yake Yesu iko naita kusinzia, iko naita kulala.
Laazaalo bwe yakita, naye okufa kwe Yesu nga yakuyita kwebaka, ng'akuyita kwebaka.
Sababu gani alikuwa naita kulala?
Olw'ensonga lwaki yakuyita okwebaka?
Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu, na ndani mwake mulikuwa kitu cha thamani, mulikuwa kitu kizuri, mulikuwa fungo nzuri, mulikuwa sehemu nzuri.
Ye Laazaalo yali mukwano gwa Yesu, ate munda mu ye mwalimu ekintu eky'omuwendo, mwalimu ekintu ekisufu, mwalimu ekyama, mwalimu akatundu akasufu.
Anakufa, lakini sehemu nzuri iko wapi?
Newankubadde yali afudde munda mukko,
Iko ndani yake. Na Biblia inasema hata kama wanafariki
newankubadde bafudde, Bayibuli egamba abo baba bakyaliwo.
hao wanaishi. Yesu akamwambia mitume, twende twende tufike kule, sababu rafiki yetu amelala.
Yesu n'abagamba tugende tukyalire, olw'ensonga mukwano gwaffe yeebase.
Wakasema kama analala ni kusema tutamwamka, ataamka.
Ne bagamba wabanga yeebase kitegeeza nti mu kisufu anaazuukuka.
Yesu akaona hawakuelewa kwamba alikuwa ameongea juu ya kufa.
Yesu n'alaba tebaali tebategedde
Kwa mwisho akasema Lazaro amefanya nini?
olw'enkomekerero n'agamba Lazaalo afudde.
Amekufa ama amefariki. Tomasi Didime Mudidime akasema hivi, ule ni rafiki yetu sana, basi hivyo sasa kufa na sisi twende tukufe tu naye.
Tomasi n'agamba, oyo mukwano gwaffe afudde, naffe tugende tufe wamu naye bw'aba ng'afudde.
Haleluya! Bado kukufa na mtu kusiaka.
Okufa si kyangu.
Ndiyo. Basi wakaanza safari wakaenda.
N'agenda ku lumbe, baba bagenda,
Walipoenda, unajua Yesu anamaanisha abiasa nyuma yake.
Yesu yalitambulanga n'ekikoosi, ng'ekikoosi kimugoberera, olw'ensonga nti obungi bw'abantu baamanyanga Yesu yayitawo.
Kundi ya watu ndio ilikuwa nyuma ya Yesu. Umati ya watu, na kila mtu alijua kama Yesu kunakuja. Wakasema aha, direction zake zinaenda kwako nani?
Ne bagamba zonna tuziwerekeraawa, zidde eri Laazaalo.
Kwenye Lazaro, kwako Lazaro. Lakini Lazaro asakufa. Wakapata size ya kritike, wakapata kichwa ya neno ya kuzulumu, kushutumu, kuongelea watu wa Mungu vibaya.
Ne bakwata okutwala okusalawo okucriticizinga, okwogera ku bantu obubi, ne batandika okubasomoza.
Walikuwa wanajipanga, walikuwa wanajivuna, walikuwa wanajifanyia Yesu, mbona ndugu wangu amefanya nini?
Baali beepanka, baali beeyimusa nga muganda waabwe wuuyo afudde, Laazaalo wuuyo mufu, kati bali mukungubaga.
Amefariki na sasa hii yuko ndani ya machozi. Kazi ya Yesu iko wapi? Ndugu mpendwa, haijalishi hali gani, haijalishi mambo gani, yatosha kukuwe na kitu cha thamani ndani mwako, mambo mengine yote angali yako sawa, na ungali utaishi vizuri na utaendelea kuonekana mbele za watu ndani ya baraka za Mungu.
Omulimu gwa Yesu guliwa? Ebigambo nga bingi, naye tebimala kuba munda mu ggwe ng'olina ekyomuwendo, ate ojja kuba bulungi, ojja genda ng'olabika mu bantu.
Wakati Yesu alifika, Martha akakuja kumpokea, akamwambia Yesu, rafiki yetu, ninakutumia watu, rafiki yako ni mgonjwa mpaka anafika kukufa, na huko kule haujali hata.
Yesu bwe yatuuka mu kkungubagiro, Maruta n'amwaniriza n'amugamba, "Yesu, mukwano gwaffe, nviira bulagwe mukwano gwo n'atuuka n'okulwala, nga tukuyita naye nga tofaayo,
Amen. Haufanye nini?
nga tofaayo."
Eske Martha alijua kwamba Yesu alikuwa Mungu?
Maruta yamanya nti Yesu yali Katonda.
Ukisikia maneno yake mbele ya Yesu akiwa na Maria, anasema Bwana, auone hata aibu eh?
Bw'owulira ebigambo bye mu maaso ga Yesu, n'agamba, "Mukama, tolaba ate nawadde okuswala?
Ni jambo gani dadangu aikale kwenye huko na niko nateseka na kazi.
Sister wange atuulewo okumpi naawe bw'atyo, naye nze mukyala munne ndi eno mu kisenge."
Sangipi yake anaongea tena dadake, angejua kwamba Yesu ni Mungu Na nini?
Oba Ebifumbiro ndi mu kuteekateeka.
Na limiti ya maneno, angejua na namna ya kuongea.
Yandize at least n'agamba Mariya.
Wengi tumeumia na tumejiumiza sababu hatujajua yule ambaye tunayemfuata, hatujajua yule tunayemtafuta, hatujajua Mungu ni nani, hatujajua uwezo ndani ya Yesu, hatujajua uwezo wake wa kuokoa, hatujajua uwezo wake wa kufufua, na hata kenye kilikufaka zamani.
Bangi twerumizza mu mitima olw'ensonga tetumanyi ogwo tugoberera, tetumanyi oyo Yesu gwe tunoonya, tetunnaba kumanya Katonda y'ani, obuyinza bwe bwe butya, okulokola kwe kugenda kutya, obuyinza bwe bukoma wa, n'oyo yafa edda.
Haleluya! Yesu akasema amefariki, lakini atafufuka.
Yesu n'amuddamu, afudde naye agenda kuzuukira.
Anasema ndiyo, mimi najua atafufuka ile siku ya mwisho.
Agamba nkimanyi nti alizuukira nga tugenda okulaba Yerusaalemi empya.
Tumehubiriwa sana, tumehubiriwa sana habari ya ufufuko, naye saa zingine ile siku atapataka neema, atafufukaka tu.
Naye batugambye nnyo ku kuzuukira okwo, tukimanyi osanga naye ajja kuzuukira.
Yesu akamwambia haiko vitu vya zamani.
Yesu n'amugamba sigamba biri eby'ebiseera by'omu maaso okuva ku 7.
Ukianza hapa 7 kwenda, Yesu alikutaka na mpangilio ya kwenda kufufua nani?
Yesu yajja n'enteekateeka ey'okugenda okuzuukira Lazaalo.
Lazaro. Lakini Maria
Naye Mariya ne muganda we Marita yalaga nti Lazaalo yali yafa lwakaseera akasembayo ak'okulamula.
dada yake iko inaonyesha kwamba Lazaro hakuwake tena siku za mwisho, siku za mwisho za mbali, hapana za karibu. Nafikiria kama ungekuwa unajua uwezo ulio ndani ya Mungu, shida na matatizo ulio nayo, haungefikiria kutatuliwa siku za mbali, lakini ungeiona sasa na uwezo wa Bwana, ukubwa wa Mungu.
Naye singa wamanya obuyinza obuli mu Katonda, okubonaabona wandikutegedde, wandikirabye kati n'obuyinza bwa Katonda, obunene bwa Katonda.
Saa zingine kama Mungu alikuwa ameanza kazi na kutenda kwa shida ulilo nao, haleluya, na kulitatua.
Singa Katonda abadde atandise omulimu amiina n'okulita, teri kirema Mukama, teri kirema Mukama.
Hakuna jambo linaloshinda Mungu, hakuna neno lililo ngumu mbele za Mungu. Yanayotosha ni wewe kuchagua tu kilicho chema.
Ekyo ekitumbula ekikulema ggwe kulondamu ekituufu oba ekisufu.
Amen. Akasema nimekwambia mimi ndiye nani?
N'amugamba nkugambye nze yenze kuzuukira kwa buli kimu.
Si mimi ndio ufufuko wa kila kitu yote, mimi ndiye uzima.
Naye Marita kyonyooma.
Nasema ndani ya Yohane 14 na ndani ya Yohane 16.
Soma mu Yokaana 14, mu Yokaana 16.
Yesu anasema mimi ndiyo njia, mimi ndiye nini?
Yesu n'amugamba yenze kkubo, yenze mazima, ate yenze bulamu.
Kweli, na mimi tena ndiyo uzima. Maana ukiniona umeona nini?
W'ondaba oba olabye bisatu omulundi gumu.
Uzima. Lazaro amepoteza uzima, lakini ukiniona umeona nini?
Laazaalo abuliddwa obulamu, naye se w'ondaba olabye eki?
Uzima ndani ya nani?
Obulamu mu Laazaalo.
Ndani ya Lazaro. Ni kusema Lazaro yuko nini?
Kitegeeza ye Laazaalo mulamu.
Yuko mzima. Na wakati Yesu aliuliza mlimweka wapi?
Yesu bwe yabuuza mumutadde wa, ne bamutwala paka ku ntaana.
Wakampeleka mpaka mahali pale. Yesu wakati kunasema mufungule pale ile madirisha yenu yenye kijiwe kile mkitoshe.
Yesu bwe yayogera ejjinja muliggyeko ku ntaana ya Laazaalo, muggyeko ku ntaana.
Martha anasema unataka tuletea shida ndani ya Yuda, unataka tuletea tatizo ndani ya Yuda.
Marita n'agamba kubuuka, oyagala tuleetera bizibu ki ku kyalo? Kibi Yesu otuswaza ennaku 4 omuntu afudde, naye Yesu otukoze ki?
Siku ile, siku ile, haleluya! Siku ngapi?
Ennaku 4.
Unajua Mungu anaweza kukota siku za watu wapate kuelewa na kufahamu kwamba Mungu sio wa mchezo, ya kwamba kutenda kwa Mungu hakutegemee akili na mafikara ya binadamu, ya kwamba kutenda kwa Mungu hakutegemea hesabu ya binadamu.
Katonda ayinza osika ennaku z'abantu mu maaso oba n'aziwanvuya ng'ayagala abantu bategeere nti si wa muzannyo, ng'ayagala alage nti okukola kwe kusukka ku ntegeera y'abantu, nti okukola kwe kusukka ku ntegeera.
Ndani ya Wayahudi, mtu baada ya kufa walikuwa wanamwacha afadhali siku 3.
Abayudaaya omuntu bwe yafanga ng'ekinene nnyo bamuleka ennaku 3, nga bamanyi ennaku 3 bwe ziyita aba tagenda kuzuukira nate, aba tagenda kudda ngulu.
Wanajua siku 3 ikipita hayarudia, ni kusema huyu mtu hatafanyika tena nini, hatarudiaka tena, na hapo ameanza kuoza, ameanza kuwa decompose.
Awo nga bakutwalirawo ekaganga.
Hata hawezi, Wayahudi hawezi kufa leo na kuzika leo. Wanajua kwamba mtu anaweza kufa, lakini tena saa zingine anaweza kufanya nini?
Abayudaaya tebayinza kuziika, omuntu tebamuziika lwafudde, bamuwaayo ennaku
Akafufuka na rudia. Lakini zikipita tu siku 3 wanajua kwa huyu mtu hakuna tena nini?
3 bwe ziyitako nga bamanya nti gwe ebyokuzirika si byebyo.
Hakuna tena tumaini. Na ndiyo kwa maana Yesu wakati alikuja akafariki, akazikwa, ilibidi amalize siku 3 ya Wayahudi, akili yao ijue kwamba Yesu amefanya nini kweli.
Kyova olaba Yesu bwe yajja n'aziikibwa, yalina okumala ennaku 3 ez'Abayudaaya bamanye nti mutuufu yali yafa, olwe baleme gamba nti baamuteekamu kirabika yali mufudde, azuukidde, yazuukidde jjo.
Wasikuye sema walimtiaka ndani na hakukufaka, kisha yake akafanya nini? Wakaenda mtosa wakamtunza, na siku alifufukaka, makuhani wakuhani wa baba kabona ne bagamba bano bakumi ne bagamba mwe temugezangako kugamba nino mwami azukidde.
Olunaku lwe yazuukira, olunaku olwo bakabona abo ne bagamba abakuumi nti musituke kutoka pale kama olw'ensonga ki
Sababu gani? Museme wa mitume waingie muiba, wakisikia kwa kisa kufuka, kazi yetu imefanya nini?
abatume be bayinza omubbayo balage nti Yesu waabwe yazuukidde.
Imemalizika. Walikuwa wanafanyia kazi mwenyewe hawamjui.
Baali bakolera omulimu gwe batamanyi,
Sasa wakasema yuko ananuka.
ne bagamba oyo ayina.
Yesu anasema mimi ninasema mfanye nini?
Yesu n'abagamba muggyeko ejjinja.
Fungula jiwe. Mama Sara anasema fanya Yesu kuwa rafiki yako wa pekee, sababu na wakati hata ndugu yako atakukataa,
Maama Sara n'agamba Yesu mufuule kyaliwo owa ssekinnoomu, nga ne Oba ab'eŋŋanda.
Yesu atakuwa ngali anafanya nini?
Yesu ajja kubeerawo ku ludda lwo ng'akwagala.
Ngali anakupenda. Haleluya. Wakati mama atakuacha, Yesu atakuwa pamoja na wewe.
Maama bw'ali kuleka, Yesu alibeerawo n'akugamba totya, yenze Mukama Katonda wammwe.
Anasema msiogope, mimi ni Bwana Mungu wenu, na hata mtakapopita katika vijito vya maji havitawazamisha, mtakapotembea juu ya moto haitawaunguza, na hata watakapowaua ninyi, mungali Mungu na uzima ndani yangu, na ninyi mtaishi.
Ne bwe munaayita mu munaatambula waggulu ku muliro tegugenda bookya, ne bwe munaatambula mu muyaga mujja kuba mulina obulamu munda mu nze.
Haleluya. Lazaro dada yake Martha wanaenda mtupa, wanasema hii kunanuka, hii kunanuka.
Laazaalo muganda we Maluta ne bagenda ne bamusuula ne bagamba bannange awunya.
Hata mtu anakupenda namna gani, ukisha kufa
Omuntu n'aba akwagala atya, kasita ofa bw'oti n'ofa bw'oti.
unakufa tu. Hata ulikuwa wa mrembo namna gani, kama ulikuwa mwanamke ndani ya matanga hapa
Ne bw'oba ng'obadde mulungi okuzaama, ne bw'oba ng'obadde muwala nga oba
mulumbe wanunga bachali mguni.
ku lumbe mulumbe okwo,
Haleluya. Mwanaume kuna ngaji kuna lia niko naangalia mwenye hata mramplase kwa hapa.
omwami wo abeera akutunulako na limu liiso limu ng'anoonya ngeri gw'agenda okuzzaako, oba mu bakyalibo
Iko natafuta remplaçant wako. Iko naangalia sema kama alikuwa na wengine waite kuliko kukulia wewe, iko naangalia tu huyu ndio huyu ndio kunarudia ndani yako.
b'omugenzi akaaba atunulatunula kati ono aleseewo ono yaddawo mu kifo ka gundi.
Haleluya. Kama ilikuwa mwanaume ndio alifariki, mwanamke kunasema Mungu, nitapata tena neema mwenye kunipenda.
Waba ng'abadde mwami yafudde, omukyala aba atunula agamba
Hapa saa zingine huyu fulani bado kusema celibatari katuko na maneno.
ani agenda okunjagala singa gundi ankwana, singa gundi ankwana ng'ali ku lumbe naye nga alowooza ddako ezo essaawa.
Watu wasaka tu propose tunachoka. Haleluya.
Amiina.
Sasa niwaambie historia hata muda kunaenda.
Leka mbagambeyo akagero kamu wano obudde bugenze.
Rafiki, mtoto wangu ni kazi ni wangu alinitaka mjomba.
Omwana cousin wange yampitanga uncle.
Nilikuwa naye kwangu. Wakati nilikuwa naye na ningali Lubaga Road.
Bwe nabeera ne cousin wange ono ng'akyali Lubaga Road eyo, omwana yali mukkakkamu ng'akola emirimu, naye mu mirimu gye yali akola mukama we yalinga amwagala nnyo, yalinga mukyala.
Mtoto mpole mzuri sana, anatumika kazi. Ndani ya kazi zake bose wake na nampenda sana. Sababu ya bose wake alikuwa mwanamke, mume wake akafariki.
Omukyala ono omwami we yafa ssaawa 8 awo n'akubira essimu cousin wange ng'agamba taata agenze, taata afudde.
Akapiga simu masaa 7 saa 8 za usiku. Eze, baba ameenda, baba ameenda eze. Baba amefanya nini?
Omwami we ng'akoze atya?
Ameenda, amekufa.
Nga akitadde
Eze kutokea bila sentire, mimi nasema mtoto rudia kwanza hapa.
abantu.
Saa 8 ya usiku kwenda pepe.
Omwana cousin wange n'avaayo ng'ayambala omusipi, ne mugamba komawo sooka oyambale omusipi weetereeze.
Vala kwanza mkaba, twende na mimi niko nakupeleka. Tunaenda tunaingia ndani ya upango mkubwa kule ng'ambo Zambia, ng'ambo kule sijui nami sitembeake.
Ne tuyingira mu kikomera esayidi z'Ensambya eyo wanene.
Kuingia ndani tumekuta watu machozi iko paka kule.
Okuyingira ekikomera ng'abantu bakaaba, taata afudde, abadde akyali muvubuka ng'akyali ssente ze zaamukeera, naye akitadde.
Baba amekufa, alikuwa ngali kojene na njoo nazala kapia hivi. Pia pesa ilikuwa njoo inakuwa pesa. Lakini sasa mama mwanaume shakufa. Hakuna mwana kuna chunguza kwa ngali.
Omukyala ono ng'akaaba, omwami we yaakafa naye nga ye amagamaga.
Mtu anakufa mtoto sasa hivi. Iko nachunguza namna gani? Basi nikafika pale naona tasio ya watu wengine wanaanza kuzimia.
Abantu abandi abalala ne batandika ozirika, ne mpulira Abakristo,
Nikasikia watu ni Wakristo. Nikajaribu kunyamazisha watu.
negezaako okusirisa abantu, ne nsaba awo ne nnyimba oluyimba lw'okusinza, ne nnyimba akayimba k'okusinza, ne mpulira awo amaanyi ga Katonda, ne neerabira nti ndi ku lumbe.
Nikaomba, nikatuma nyimbo ya maabudu. Naimba nyimbo ya sifa. Na mimi mtumishi mimi nasikia uwepo wa Mungu nafanya nini? Mimi nasahau kwa kizi niko fazi ya kilio. Mama sasa alisikia hivi.
Maama ono bwe yampulira nga nnyimba nga mu butuufu
Akasema, sauti yake ni ya bwanangu tu. Sauti yake ni ya bwanangu.
ng'agamba eddoboozi lye liringa lya mwami wange, eddoboozi lye bannange liringa lya mwami wange.
Sema nirudie hapo namna gani?
Navaayo ng'omukyala anneesibirako nti bannange wamufaanana n'omalayo.
Na sauti ya bwanangu ile, na sauti ya bwanangu. Sasa Mungu pia kaliko tu chombo. Haleluya. Sauti ya bwanangu mimi nikia kwa kuongoza nilikuja kukia kwenye kazi ya
Nti bannange mukulu olina eddoboozi ly'omwami wange lyennyini. Ne ŋŋamba nze nakukwana oba ngeze kukubagiza.
Ukakuya kabure.
Navaayo eyo
Haleluya. Hadi kubonaka mimi kwa sauti ya bwanangu watu mimi nasema huyu mtu ananipiga tocha hapa ilikuwa nafika visengere chwe.
nze omuntu agenze okungubaga ate nveeyo nga nina eddoboozi ly'omwami.
Tumishi sasa nini? Sasa niende kwa sababu kuletea mizigo na Mungu wewe.
Na ku makya 10 ku makya nabukeerera ku nkokola ne nvaayo ne ŋŋenda.
Au ndio mimi haya ni kazi ya Bwana. Iko sauti ya Bwana kwa namna gani?
Tandabangako, simulabangako, nfaanana atya omwami we.
Mimi niko kwa mbiasi ya mbinguni, wewe unaniambia habari ya mapenzi kwa jina la Yesu.
Mu linnya lya Yesu nkubuuza.
Sasa hapa haleluya. Lazaro haisha kufa.
Laazaalo ng'olwakitadde afudde,
Bibi yake na Lazaro iko nachunguza na mmoja alipenda tena.
mukyala we ng'alaba ani anaayagala n'anjagala, ng'ali atemyatemya agamba Laazaalo akitadde ku kyalo kuno ani anzirako?
Kama alikuwa anachukia Lazaro. Haleluya. Mara hapa nasema umeacha hakuna kitu.
Marita ng'ali eyo musajja wattu, Laazaalo ng'awummudde.
Haleluya. Dunia kuna maneno.
Ensi mulimu ebintu, yagala Yesu nze nkubuulire.
Penda Yesu. Penda Mungu, achana na vitu vingine vyote.
Abantu batuyita emabega.
Bwanako kwa mzuri na ngali kwa hai.
Omwami wo mulungi nga mulamu, Mukyala bulungi ng'akyali mulamu, ssente zo nnungi ng'okyali mulamu, naye oluvannyuma lwa buli kimu waliwo eky'omuwendo, omukwano ow'omuwendo ye Yesu Kristo.
Mke wako ni wa Na ngali uko hai. Pesa zako ni za maana na ungali uko hai, lakini baada ya kufa kuko tu fungo nzuri sana. Ni rafiki wa pekee ambaye Mungu amefanya kuwa rafiki wako wa kipekee, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu akaona mioyo za watu tangu wakati kani niko nafundisha watu, lakini watu hawapende kuelewa na kufahamu.
Yesu n'alaba njigiriza abantu okumala ebbanga, abantu tebaagala kutegeera.
Yesu akalia juu ya uchungu kuona watu hawawezi wakaamini hata siku moja ya kwamba watu hawatajua uwezo wa Bwana wa kufufua maisha yao.
Yesu n'akaaba okulaba nti abantu balemereddwa okukkiriza, abantu bamulabye ng'akola ebyamagero naye tebaagala kukkiriza na kutegeera.
Haleluya! Unajua kwamba Mungu anaweza kufufua kile ambalo ulikuwa hautarajii ndani mwako.
Omanyi nti Katonda asobola okuzuukira ekyo ky'obadde tosuubira munda mu ggwe.
Mie wa mwisho, mie mwenye sikio, mie siku wa mwisho bila kwambia.
Nze wasembayo, nze omuggalanda, nze siri asembayo omuggalanda, nkigaanye.
Haleluya! Siku wa mwisho niko na namba 1.
Nze siri asembayo, siri azaggalawo, nze namba emu.
Huyo namba 1 nimemchagua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ameikala ndani yangu kule.
Oyo champiyoni. Nalonda Yesu okuba omulokozi w'obulamu bwange, atudde mu nze.
Sasa kila ambao mtu anaposema ule zero, anatia zero nyuma ya wali, inakuwa ngapi?
Buli kimu ekyo ky'osanga n'ogamba oyo zero. Zero agiteekawo emu mu maaso n'ebeera mmeka?
Inakuwa ngapi? Inakuwa 10.
N'ebeera 10.
Mwingine ule zero inakuwa ngapi?
N'agamba oyo zero.
Zero mbili nyuma ya 10, 100.
Zero bbiri mu maaso ga 10.
Ongeza tu kusema zero ndio utapenda. Ukipenda tia yenyewe utatia, lakini mimi najua kuna nishaka chagua namba 1 yuko na kila ambao mtu ataongeza kinaongezeka nyuma yake.
Zero giteeke nga buli wamu, naye nkakasa nti ogamba namba emu ye Katonda.
Sababu gani? Sababu yeye Mungu ndiye Alfa na ndiye Omega.
Olw'ensonga nti Katonda ye Alfa, ate Omega, ye Alfa y'entandikwa ate ye nkomerero.
Yeye ndiyo mwanzo na yeye ndiyo nini? Ndiyo mwisho. Haleluya.
Amiina.
Tia nanga kwa maisha ya Lazaro, lakini muumbaji wa Lazaro angali hai.
Teeka ku bulamu bwa Lazaaro, muteekeko ettaala, naye omutonzi wa Lazaaro mulamu.
Akalia nani? Akalia Ayubu, anasema angali mateso yote, lakini ninajua kwamba Mwokozi wangu yuko wapi, ya kwamba Mwokozi wangu yuko namna gani?
N'akaaba n'agamba akyabonaabona, naye omulokozi wange ali waggulu, omulokozi wange mulamu, omulokozi wange mulamu.
Yuko hai. Haleluya, Mwokozi wetu yuko hai.
Haleluya. Omulokozi waffe mulamu.
Akasema Lazaro fanya nini?
N'agamba Lazaaro, vaayo.
Lazaro toka. Lazaro atangoja kwenye kuko sauti ya Bwana.
Lazaaro ayinza atya okuwalira?
Lazaro atavumilia kwenye kuko sauti ya Bwana.
Ayinza atya okuwalira ng'eddoboozi lya Katonda liwogedde?
Mauti kunaweza gani juu ya Yesu?
Obuyinza bulina mu busobozi ki mu maaso ga Yesu?
Kufa kunaweza gani? Na kama kufa haina uwezo juu ya Yesu aliyeshinda kaburi na mauti, na shida yako inaweza gani juu yake?
Okufa tekulina buyinza eri Yesu yawangula okufa. Kitegeeza nti n'ebizibu byo bitono nnyo.
Chagua tu Yesu, mengine yote fanye nini?
Londako bulonzi Yesu, ebirala obireke obimulekere.
Mwache. Haleluya.
Amiina.
Maria alikuwa ameelewa Yesu ni nani, akasema Martha, bakia na chakula yako, lakini mimi nitakaa chini ya miguu ya nani?
Mariya yali ategedde Yesu y'ani, n'agamba Marita, sigaza emmese, sigala emmere, naye nze ngenda tuula wansi, ngenda tuula wansi w'ebigere bya Yesu.
Nitakaa chini ya miguu ya nani? Hapa mbele ya Yesu ndo kwenye nitafanya nini?
Wano we ngenda tuula okuwuliriza ebiva mu Yesu.
Nitabakia, sitatoka mbele za Mungu. Uwizi haitanitosha tena mbele za Mungu.
Obubbi tebugenda kunzija mu maaso ga Yesu, obwenzi tebugenda kunzija wansi wa Yesu, obulogo tebugenda kunzija wansi wa Yesu.
Umalaya haitanitosha tena mbele za nani? Ulozi, uchawi haitanitoa tena mbele za Mungu. Matendo maovu, sababu yale yote sio chaguo nzuri, sio fungo nzuri, lakini ni fungo ambayo inapeleka ndani ya mauti.
Ebikolwa ebikyamu olw'ensonga okulonda, nalonda namala okulonda.
Matatizo yako ndani ya kuchagua.
Okubonaabona kuli mu kulonda.
Watu wengi wamechagua kwa tamaa za macho yao, wengine wamechagua kwa mafikara zao, na wanasahau kwamba kila ambalo wanachokichagua kwa wao wenyewe pasipo Mungu, mungali yake mna madhara, mungali mna hatari.
Abantu bangi balonzeewo okusinziira mu kwegomba kw'amaaso, abalala ne balonda okusinziira ku birowoozo byabwe. Weerabira nti ekyo ky'olonda nga Katonda taliimu mukyalimu obuzibu.
Soma kitabu ya Mwanzo 13 shairi lake anza tu 11 ama moja hapo endelee, utakuta habari ya Abrahamu na aliyeitwa Loti, ambaye Loti alikuwa mjomba wake.
Soma mu Ntandikwa lubereberye 13, ojja kulaba okuva ku emu okukkirira. Aburahamu ne yayitibwa Looti. Looti yalinga kugamba yali anko we.
Haleluya! Biblia inasema Abrahamu kwa ajili ya njaa akakimbia Misri.
Ebayibuli etugamba Aburahamu olw'enjala n'adduka e Misiri.
Kutoka Misri akarudia ngoko tajiri wa njaa, na Loti mwenyewe aliendaka naye akarudia ndeko nani?
Okuva e Misiri n'akomawo nga mugagga buyala. Ne Looti gwe yagenda naye yakomawo nga mugagga muvundu, nga bonna bagagga bavundu.
Tajiri. Kila mtu kuna mali, kila mtu kuna vitu. Maandiko yanasema mahali ambapo walikuwa wanakulishia kondoo zao pakawa pachache,
Bayibuli etugamba eyo gye baaliisizanga endiga zaabwe ne wabeera watono.
wakaanza kufarakana watumishi wa Abrahamu na watumishi wa nani?
Ne abaali abaweereza ba Aburahamu n'aba Looti ne batandika okukaayana.
Wa Loti. Lakini Abrahamu kwa hekima ya Mungu akasema, wewe uko ndugu yangu, hatuhitaji kupigana, hatuhitaji kuwa ndani ya kufarakana.
Naye Aburahamu olw'amagezi n'agamba, guli muganda wange, tetwetaaga kukaayana kulwanagana, tetwetaaga nkaayana, londawo, londawo gw'ogenda w'oyagala, genda gy'oba ogenda.
Chagua sasa, chagua kwenye utapenda uende kule. Mama mjakazi akatufundisha Jumapili iliyopita juu ya kuchagua.
Maama omuweereza yatuyigiriza Sande eri endala, bw'olondawo obubi Olonzeewo kufa.
Biblia inasema ukichagua vibaya unachagua nini? Kifo. Ukichagua vizuri, unachagua nini?
Bw'okyalondawo bulungi, olonzeewo bulamu.
Uzima. Unapochagua uzima, unachagua fungo nzuri ambalo hakuna mwenye ataweza kukunyang'anya.
Bw'olondawo bulamu, olonzeewo entanda gye weesibiridde.
Huyu Lazaro, hata kama wachawi ndio walimuwaka, lakini hawawezaka kuwa uzima ambao ilikuwa Yesu aliyekuwa ndani yake.
Lazaalo newankubadde abalogo be baamutta, naye tebasobola kutta bulamu bwe.
Na wakati uzima alinena neno, alisimama na uzima tena ikafanya nini?
Yayogera ekigambo, ekigambo ekyo nekiddamu tekifuna obulamu.
Ikaingia ndani mwake. Haleluya! Akamwambia chagua lote, kama utaenda mashariki, mimi nitaenda wapi?
N'amugamba, londa.
Kaskazini ama kusini?
Nze onaalonda, bw'onaalonda ku kkono, sijja kuyita ku ddyo.
Kama utaenda mahali gani, mimi nitaambia direction contraire.
Bw'onaayita ku north, ku south, nze nja genda eri.
Sijafikiria Mungu alisema niende wapi, lakini wewe ukichagua kwenda kule, yatosha tu nisikuwe na farakano, nisikuwe na mabaya.
Bw'olonda mu east, nze nja genda mu west. Saagala tukayane naawe muganda.
Biblia anasema huyu akalamusa kichwa hivi ndani ya kuona, akaona majani pande ya mashariki, akaona majani
Bayibuli etugamba n'atunuza omutwe gwe waggulu mu kulaba kwe, n'alaba eri erudda nga waliyo okugamba omuddo nga mungi, nga mungi ku ludda.
waliwo mto. Haleluya! Hasa ukumbuke mchungaji wa kondoo kila kitu anachotaka sana majani mabichi.
Jjukira nti omukuumi w'endiga buli kimu kyayagala ennyo kugamba mwe muli omuddo.
Soma kitabu ya Zaburi 23 utaje habari ya Yesu kuwalaza watu kwenye malisho mabichi.
Soma Zabuli 23,
Kwa ajili ya tamaa ya huyu akaangalia majani na akaenda kule.
123. Olw'enkongomba n'alaba omuddo n'agenda eyo.
Akumbe mahali alipokuwa ameenda alikuwa amechagua vibaya.
Loti gye yagenda yali alonze bubi ky'atambula.
Kitu unachokiona nje usikichague sababu kinapendeza wala kinafurahisha hivi.
Ky'olaba wabweru tokironda olw'ensonga nti kisanyusiza maaso go.
Haleluya! Vitu tunavyoviona sio ndio chaguo yetu, lakini chaguo yetu ni vitu vya roho.
Byonna bye tulaba si buli kimu kwe kulonda kwaffe. Okulonda kwaffe kwe mukka mu mutima, ate atutwala walungi.
Mungu yeye mwenyewe ndani yetu na akitubeba na kupeleka vizuri. Huyu hakujua kwamba anaenda ndio pande ya Sodoma yenyewe italungula kesho.
Teyamanya tijjangenze Katende.
Haleluya! Usikuwa umechagua moto, usikuwa umechagua Gehena, usikuwa umechagua Hadesi, lakini chagua sawa na Mungu,
Tolondawo omuliro, tolondawo geyeena, tolonda olonzeewo, naye londawo okusinziira Katonda.
na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Katonda akuwa omukisa.
Bwana asifiwe.
Shangilia, shangilia kwa ajili ya Mungu.
Engalo ez'amaanyi eri Yesu.
Shangilia, shangilia sana, shangilia sana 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 sana.
Engalo ez'amaanyi nga tuzikuba, yongera engalo, yongera engalo.
Haya, tunashukuru kwa ajili